Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mange Kimambi. Tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na Diamond Platnumz. Jamani, kama nilivyowaambia kwamba bwana, kuna stori mbili tatu ambazo zilikuwa zimenipita hapa ambazo nilipaswa niwaletee, lakini ndo hivyo nilikuwa busy kula Christmas na nini. So hapa nataka niwasogezee kwa ufupi sana kitu gani ambacho Mange Kimambi bwana aliweza kukisema baada ya Diamond Platnumz kuwa ametoa taarifa kwa umma. Nadhani kila mmoja aliweza kujua, aliweza kuipata hiyo taarifa kwamba Diamond Platnumz bwana aliweza kuumwa ghafla. Tukaona watu wengi sana wameweza kumpatia pole familia yake nini, na siku kama mmoja tu ya pili yake akasema kwamba amepata afadhali na amerudi kwenye mazoezi ya show yake ya tarehe 31. Unaona bwana, so kuna watu ambao waliamini na kuna watu ambao pia hawakuamini, wakaona kama ni janja janja tu za Diamond Platnumz ambazo anazifanya, kwa sababu kulikuwa na show ya Harmonize hiyo tarehe 25 kipindi Diamond Platnumz anasema anaumwa. Kwa watu wakahisi kwamba labda jamaa anataka kupoteza ule upepo wa Harmonize, na watu waanze kumzungumzia yeye kuwa Diamond Platnumz bwana yuko hospitalini, Diamond Platnumz yuko hospitalini. Kwa hiyo wasahau kuhusu show ya Harmonize. Kina Ostaz Juma na Musoma waliozungumza hivyo, na kama vipi nitawawekea baada ya kumaliza hii story ya Mange Kimambi. Sasa Mange Kimambi pia baada ya kuona bwana Diamond Platnumz ameumwa ghafla na kutundikiwa madripo na nini, sasa akaja akasema kwamba jamani, drip aliyotundukiwa aliyotundikiwa, aga ni tundukiwa, maana Mange Kimambi aliyotundukiwa, lakini alikuwa anamaanisha kwamba aliyotundikiwa Diamond Platnumz anasema by the way, hii ni story ameletewa na shabiki. Anasema Mange Kimambi, good morning sister, sorry, najua umeamka busy na Christmas. Hii story ya Diamond Platnumz kuumwa na kutundikiwa drip, navyojua mimi hiyo drip ya njano hutumika kwa ajili ya matibabu ya sumu kali ya pombe au kupoteza fahamu kutokana na madawa ya kulevya. Unaweza ukagoogle mwenyewe na utaona. Unaweza ukagoogle mwenyewe na ukaona. Anasema nikakumbuka pia umeshawahi kuongelea mara kadhaa kuhusu Diamond Platnumz na madawa ya kulevya. Anasema I think kuna tatizo hapa. So huyu hapa sijui ni nesi atakuwa, sijui ni nani, lakini ndo hivyo alimletea hii taarifa Mange Kimambi na kumwambia kwamba bwana, hiyo drip ambayo ametundukiwa Diamond Platnumz hiyo wagi inatumika sana kwa watu ambao wamepata sumu kali ya pombe au kupoteza fahamu kutokana na madawa ya kulevya. Kwa hiyo inawezekana labda alijioverdose pombe au alijioverdose kama ambavyo Harmonize anasema kwamba mimi nayevuta bangi na wewe unayevuta unga tuna tofauti gani? Lakini Ostaz Juma na Musoma yeye ana idea tofauti kabisa. Ostaz Juma na Musoma yeye anasema hivi.
Jana tarehe 25 Harmonize alikuwa na show yake nzuri sana, show iliyofanya vizuri na watu wameitika sana, na watu wengi wamekwenda wamefurahia show, na Harmonize amefanya show ambayo haitakuja kufanywa show kama hiyo tena kwa mtu mwingine. Harmonize amefanya show nzuri ambayo hakuna msanii atafanya show kama hiyo. Cha kusikitisha ni kwamba jana kuna msanii Dynamo ameonekana kwamba yuko hospitali amewekwa drip, anaumwa, na baadhi ya mitandao kuandika kwamba tumuombeeni aumwa. Mimi nasema kwamba ikiwa kweli alikuwa anaumwa, kama kweli alikuwa anaumwa, maana ugonjwa Allah ndo anauumba, Mungu ndo anaumba ugonjwa na ndo anaumba siha na ndo anaumba uzima, afya na ugonjwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayeviumba. Na mtu kuumwa hakuna siku maalumu wala dakika maalumu ama muda maalumu, mtu anaweza kuumwa wakati wowote. Lakini niseme kwamba ikiwa kweli Dynamo jana alikuwa anaumwa, kama kweli jana alikuwa anaumwa, basi tunamwombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amponye maradhi yake na apone, awe na afya njema. Lakini ikiwa ile ni alikuwa akifanya tension ya watu Kuondoa mawazo ya watu kwenye show ya Harmonize na kwamba Harmonize asifanye vizuri, watu wawe na tension naye kwamba Dynamo anaumwa, Dynamo anaumwa. Amefanya hivyo kwa roho mbaya. Tumwombea Mwenyezi Mungu ampe maradhi inshallah, kwa sababu si ayataka yeye mwenyewe, si ayataka ajifanya umwa wakati aumwi, basi Mungu ampe maradhi tarehe 31 aumwe kweli. Hiyo tarehe 31 aumwe kweli. Si wataka maradhi bwana, si wataka kuumwa, na inshallah Mungu atakujaribu. Wamfanyia mtu roho mbaya asifanikiwe, wataka ufanikiwe wewe mwenyewe tu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani, inna shani'aka huwa al-abtar. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na maadui wengi wengi. Aya hii ina maana ndefu sana, lakini Mungu anasema kwamba anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika mwenye kukuchukia ndiye anayeishiwa. Yaani Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake kwamba anayekuchukia ndiye atakayeishiwa, kwa maana kwamba ndio hatakuwa maarufu tena, ndio atakuwa abtar, atakuwa hana lolote lile, hana, yani mwenye kukuchukia ndiye atakayeishiwa. Ikiwa wewe umchukia Harmonize, hutaki afanikiwe, wewe ndio utakayeishiwa baba. Hutakuwa na lolote, utapoteza umaarufu, utapoteza kila kitu. Lakini ukiwa na roho nzuri, ukapenda mwenzio pia afanikiwe, nawe pia ufanikiwe, maisha yataenda. Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kutoa riziki bwana. Kwa nini ufanye action kwa ajili ya mafanikio ya mtu? Wewe ndio unatoa riziki, anayetoa ni Mungu bwana, sio wewe. Kwa acheni tension ya kwamba naumwa. Ina maana miaka yote hujawahi kuumwa. Si ulikuwa unaumwa wewe? Lakini ndio tulikuwa tujui. Kwa nini jana ndio uonyeshe kwamba yaani miaka yote hiyo, miaka yote usiumwe. Mbona tuje kuona muda mrefu umelazwa hospitali, umeweka drip. Jana tu tarehe 25 ambayo ndio siku ambayo ni show ya Harmonize, ndio uonekana unaumwa. Tena wajipiga video. Mtu anakuwa na roho mbaya bwana. Mimi sijapenda bwana. Narudia, kama kweli waumwa ni maradhi Allah ameyaweka ndani ya mwili wako, ni kweli jana ulikuwa waumwa, tukuombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuponye. Akuponyeshe inshallah uwe mzima. Lakini kama ulikuwa wajifanyisha ili kumharibia mwenzio, basi Mungu akujaribu. Ni kwa sababu wachezea vitu ambavyo Mungu ameviumba. Maradhi ni Mungu ameyaumba, na yote atakayekuwa anaomba jambo na yale mambo yanaomba Mungu, Mungu nipeleke kwa huyu nikamtese kidogo, kwa sababu sayataka maradhi, nipeleke nikamtese. Mimi sijapenda bwana. Narudia, kama kweli waumwa ni maradhi Allah ameyaweka ndani ya mwili wako, ni kweli jana ulikuwa waumwa, tukuombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuponye, akuponyeshe inshallah uwe mzima. Lakini kama ulikuwa wajifanyisha ili kumharibia mwenzio, basi Mungu akujaribu. Ni kwa sababu wachezea vitu ambavyo Mungu ameviumba. Maradhi ni Mungu ameyaumba, na yote atakayekuwa anaomba jambo na yale mambo yanaomba Mungu, Mungu nipeleke kwa huyu nikamtese kidogo, kwa sababu sayataka maradhi, nipeleke nikamtese. Kama upate busha na utalipata, basi utalipata hilo ni mzigo lako utalipata. Na nakwambia huko utalipata.